Na mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Moja kwa moja sasa nikupitishe kwenye zile dondoo mbalimbali za kimichezo ambazo zimeshika kasi kwelikweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan katika mtandao wa Instagram. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mchezaji wa Yanga ambaye sasa hivi anakipiga kule Pyramids ya nchini Misri, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti squad ya Kongo ambayo jana ilicheza dhidi ya Tanzania na kuweza kufuzu katika hatua ya 16 bora katika michuano hiyo ya AFCON, huku akiandika kuwa "Thank you to Congolese people for your support. Together we did it. Go Leopard Eloko ya Makasi." Na hivyo ndivyo akawa amemaliza Fiston Mayele, na kupitia hicho ambacho amekiandika ni kama shukrani kwa watu wa Kongo kwa kuonyesha support yao, kwa pamoja wameweza. Sasa kupitia hicho kuna baadhi ya comment ambazo zimekuja kumiminika kwenye ukurasa wa Instagram wa Fiston Kalala Mayele. Huyu anaitwa Kithagadi anasema safari inaelekea ukingoni, hongereni sana lakini mmetuheshimisha East Africa. Lakini Aston anasema usikanyage Tanzania, akasindikiza na bendera ya Tanzania. Lakini Cheni ameandika congrats kwa kufuzu hatua ya 16 bora, ila kuna wana wa Farao mbele. Official anasema wenetu Baka na Mwamnyeto wamekukaba vizuri sana. Lakini Mami ameandika anasema una sifa za kijinga sana Mayele. Football Ado anasema umeshaisha, huna kiwango kwa sasa, pole sana. Baka na Mwamnyeto wamekufanya kama mtoto da. Bora sisi Simba hatujakisajili maana ungetuangusha. Yanga wana akili kukuacha uende Pyramids, ushakuwa garasa. Lakini Frank Yanga ameandika hongera sana Mayele. Lakini Lady Esther anasema kwa hiyo Mayele jana ukaingia mpaka Insta Live kutuzomea, sio? Sisi ni people, tutakutana tu, sema hongereni. Na hizo ni baadhi ya comment chache ambazo zimekuja kumiminwa kwenye kile ambacho alikipost na kukiandika Fiston Kalala Mayele, nyota kutokea pale Pyramids ya nchini Misri. Weka maoni yako kutokana na hiki ambacho amekiandika Fiston Mayele. Lakini mara baada ya kushuhudia mbungi ambayo ilipigwa kwelikweli Tanzania dhidi ya Kongo, vipi kuhusiana na kiwango cha Fiston Mayele, nyota ambaye alivuma sana alivyokuwa katika klabu ya hapa Tanzania? Weka maoni yako hapo. Mimi naitwa Betha Mswaga, mpaka wakati mwingine.